Mzee alijitangazaga toka 80 na ngapi? 87. Sawa, mpaka leo yupo na mzee toka 87 mpaka sasa miaka mingapi? Mzee tumwangalia bonge la pande. Sawa, wewe mwenzangu hata yai lenyewe tu ule la kienyeji tu kulifanya hivi hujawahi. Sawa, yeye anajua kwamba anafanya kitu gani. Tumeona vizuri jamani? Kwa sasa hizi mnaosema ni wagonjwa wanafanya nini? Wanaishi sana kwa sababu wanajali afya yao kila wakati, sio mpaka usukumu ukapimiwa hospitali. Tunaona vizuri? Kwa hiyo unatumia dawa ili usije ukafariki mapema, wakati kumbe ukitumia dawa una uwezo wa kuendelea kuishi kama watu wengine, ukalea familia yako vizuri, ukafanya majukumu yako. Sawa? Na ukapanga na ukajua kabisa mimi mali zangu nazo nini yani. Umeona? Na ukajua mali zangu mimi nazo nigawe kwa watu wangu nao watano, huyu nimpe shamba, huyu nimpe kitu gani. Ukajua jinsi ya kupangilia mali zako kwa sababu unakuwa umeshajua nini? Umeshajitambua. Sawa? Jamani, mimi nimemaliza. Sio kuna swali mpaka hapo? Karibu brother.
Sasa kwa mfano mimi hapa nimeenda hospitali kituo cha afya pale.
Unampa usugu yani. Endapo utataka tena kwenda kusema jamani, mimi nilikuwa nimesimama dawa muda kadhaa, watakachokifanya wanakupima kwanza chembechembe hai nyeupe ama CD4 count. Sawa, watakupima ze CD4 nini? CD4 count. Wakishakupima waangalie kwanza ziko ngapi, alafu hawatakupa ile dawa waliokuwa wamekupa mwanzo, watakubadilishia nyingine ili hichi kirusi kisije kazoea ile dawa. Tunaona vizuri? Kwa hiyo kwanza moja unakuwa unayumbisha afya yako. Tunaona vizuri? Tambua umuhimu wa kuwa hai, unapumua. Sawa, una majukumu mengi ya kuyafanya. Jamani, kuwa na maambukizi ya ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Ukimwi hauwi, yanaua ni magonjwa nyemelezi. Sawa, utapewa elimu jinsi ya kujikinga na maambukizi mapya. Mnafahamu maambukizi mapya nyinyi? Sawa, ukimwi uko aina mbili. Sawa, pengine ulivyopimwa au mimi leo nilivyopimwa nimekuta na HIV1. Sasa nisifanye ngono zembe, nisije nikapata na HIV2 nikawa na type zote mbili. Tunaona vizuri? Hiyo moja. Mbili, nikiwa natumia dawa. Tunaona vizuri? Kirusi na kiwekea mabano kwamba huyu kirusi hanifanyii mimi uharibifu. Tumeona vizuri? Sasa basi, unapoendelea kufanya ngono zembe ni kwamba huyu umemkinga. Sawa, lakini naweza nikaenda nikakutana na mtu mwingine tena akanipa tena bakteria vingine, virusi vingine, sawa, vinakuwa haviko kwenye hii system ya dawa. Kwa hiyo nauchosha mwili. Tumeona vizuri? Jamani, asanteni.
Ujana balehe. Nini maana ya ujana balehe? Kuna mtu amesikia ujana balehe, neno ujana balehe? Kuna mtu amesikia neno ujana balehe kati yetu? Hakuna yeyote ambaye amewahi sikia neno ujana balehe kati yetu. Hebu tu share idea, tubadilishane mawazo. Unapojua na mimi nijue, napojua na wewe ujue. Karibu kaka pale, unajitambulisha jina, unatoka kidato cha ngapi, unajua.
Kwa jina naitwa Steven Jacob Mwankina, nasoma kidato cha pili.
Asante,
Ujana balehe ni kitendo cha kutoka hali ya utotoni kwenda hali ya ukubwani.
asante, nashukuru. Hebu tumpashie kidogo kaka, natamani kupe mpasho fulani wa sawa eh? Maana wote hapa nimesema jamani, kama kuna mtu anayesikia neno ujana balehe, wote wamekaa kimya, lakini na imani wamesikia. Basi tunampashia, sawa? Unapiga hapo ukiwa umekaa, afu mataka sawa, hata kama una maumao utamchumu leo, sawa eh? Tunapasha basi. 1 2 3. Okay. Mwingine jamani ambaye amesikia neno ujana balehe. Basi tusivute muda. Ujana balehe kama mwenzetu alivyozungumza haiko mbali sana kupatia. Ujana balehe ni kitendo cha mtu kutoka hatua ya utotoni kuelekea uzima kwa kubadilika kimwili, kiakili na kisaikolojia. Sawa eh?
Naeleweka? Pia katika ujana balehe kuna hatua tatu. Sawa eh? Ambazo hizo hatua tatu ni miaka 10 mpaka miaka 13. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni miaka 14 mpaka miaka 16. Hatua ya tatu ni miaka 17 mpaka miaka 19. Sawa eh? Hizo ni hatua za ujana balehe. Lakini kuna aina tatu za ujana balehe ambazo tumesema kuna mabadiliko ya kimwili, sawa, kiakili na kisaikolojia. Naeleweka eh? Tutaenda kifupi kidogo na haraka haraka. Tunaposema mabadiliko ya kimwili tunamaanisha mabadiliko yote yanayofanyika ya mwili. Sasa mabadiliko hayo ni yepi? Kwa kuwa mmeelewa maana ya nini ujana balehe, nina imani kuna mtu anaongea. Sasa nikawaza sana, je, nitafanyaje? Juma bado kagoma. Nimevuta bangi. Inafika kesho asubuhi, suluhisho ya kumsaidia Juma haijatokea. Je, pale nakuwa nimesolve tatizo?
Hapana.
Nakuwa nimesolve tatizo?
Hapana.
Kwa hiyo hiyo ni dhana potofu. Wale wanatamka hivyo. Asante Janet, karibu.
Nitaja mwanamke mwanaume.
We taja au mwanaume au mwanamke, yani ujana balehe unamaanisha wa kiume na kike. Taja.
Kuota chunusi.
Asante. Mzee tukasema kuota chunusi. Sawa, amepatia, yupo vizuri. Kaka pale.
Kwa majina naitwa Innocent Julius Athanas.
Sauti kidogo unapoongea kidogo, unajiamini eh? Gentleman.
Kwa majina naitwa Innocent Dula Athanas.
Karibu.
Kutanuka kifua.
Kutamka kifua. Yes. Ni mabadiliko mojawapo. Karibu dada pale.
Kwa majina naitwa Modesta Mustafa Mlutile. Kwa wote, yani kwa boys na girls, kuota nywele sehemu za siri.
Yeah. Kuota nywele sehemu za siri. Sehemu za siri ni zipi? Eti jamani, sehemu za siri hizo ni zipi? Karibu kaka.
Kwa upande wa mwanaume tunaita uume, yani ndio sehemu za asili. Kwa upande wa kike inaitwa, yani inaitwa uke.
Sawa. Asante. Karibu kaka.
Kutokwa hedhi.
Kutokwa.
Hedhi.
Hebu tuandike kwa herufi kubwa hedhi.
Kwa mwanaume kwa mwanamke kutoka hivi.
Mwalimu, kabla sijauliza kauliza. Asante mwalimu, nashukuru.
Kwa mwanamke.
Okay. Safi kabisa mwalimu. Mwingine? Karibu dada.
Acha ulize mwenyewe.
Kidato cha tatu. Cha tatu. Okay, karibu. Kifua kinaanza kukua na hips. Okay. Yaani kwamba dada kifua kitakuwa yani kama mwenye kulima mabadiliko. Okay, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba ataota nini? Matiti maziwa. Matiti maziwa. Matiti. Matiti. Anaanza kuota matiti. Sawa eh? Naeleweka? Karibu kaka.
Kwa majina naitwa David Wekesa Karanja.
Asante.
Nasoma kidato cha pili.
Sawa sawa.
Kwa upande wa wasichana sauti inakuwa nyororo, ila kwa upande wa wanaume inakuwa nyepesi.
Safi kabisa. Anasema hivi, kwa upande wa mwanamke mabadiliko ya kimwili sauti inakuwa nyororo, lakini kwa upande wa kiume sauti inakuwa bezi. Sawa eh? Yupo sahihi. Back bencher, karibu.
Mimi nilikuwa naomba niulize swali hapo hapo. Umesema kwamba kwa upande wa wanaume sauti inakuwa bass, alafu kwa upande wa kike sauti inakuwa nyororo. Mbona kuna baadhi ya wavulana ni wakubwa kiumbo na sio kiumbo tu, hata kimaumbile, lakini wana sauti ndogo?
Sawa, asante. Mwenzetu anauliza hivi, kwa nini kuna baadhi ya wanaume unakuta mtu mzima ana